Waqala al-Fudail ibn Iyad, amesema Fudail mtoto wa Iyad, alghibtatu min al-iman, alghibtatu min al-iman. Nini maana ya ghibta? Ghibta, kutamani uwe kama mtu fulani ni katika imani. Yaani mfano umemwona mtu ana gari zuri mashallah, na wewe ukatamani lau na wewe wapata kama gari alilokuwa nalo mtu fulani. Hii ni katika imani. Tumeelewana vizuri? Fulani ana biashara mashallah, kila siku anaongeza maduka, neema inapatikana juu yake, ukatamani uwe kama mtu fulani. Hii ni katika imani. Walmuminu walhasadu minan nifaq, afwan, walhasadu minan nifaq, na hasadi ni katika unafiki. Anakuwa ni tofauti na nani sasa huyu? Na mu'min. Walhasadu minan nifaq, na ile husda na ule uhasidi unaomfanyia mwenzako ni miongoni mwa unafiki. Walmuminu yaghbitu wala yasudu, na mu'min anatakiwa atamani kama awe mtu fulani, lakini hatakiwi kumfanyia hasadi huyo mtu. Walmunafiqu yahsudu wala yaghbitu, lakini munafiki kazi yake ni kufanya hasad, anataka cha mtu fulani kimuondokee, wala hatamani awe kama yeye juu ya neema aliyokuwa nayo. Kawaida yuko hivyo Shekhe munafiki, akikaa anatamani ile neema ambayo iko kwako isambaratike, iondoke, wala hatamani awe kama wewe, awe ataipata hiyo neema kwa njia ya halali, njia ambayo ni sahihi. Walmuminu yasturu wa yaidhu wa yansahu, na mumin sifa yake ni yule ambaye mwenye kuficha aibu za watu na mwenye kumpa mwenzake mawaidha anapokosea, wayansahu, na kumnasihi anapohitaji nasaha. Walfajiru, na mtu muovu mchafu mbaya, yahtiku, kazi yake ni kuharibu, wayuayiru, na kutoa aibu za watu, wayufshi, na kuzisambaza zile aibu za watu. Sasa angalia ndugu yangu, wewe uko wapi hapa? Je, unatamani alichokuwa nacho mwenzako kimuondokee? Wewe ni hasidi. Je, unatamani kuwa kama mtu fulani alichokuwa nacho na wewe Allah akujalie, wewe ni mu'min? Je, unastiri aibu za watu? Je, unamnasihi mwenzako na kumpa mawaidha? Wewe ni mu'min? Je, wewe ni yule ambaye kwamba wa kutoa siri za watu? Ni yule mtu ambaye hufichi na kustiri aibu za watu? Wewe kazi yako ni kuharibu maisha ya watu. Wewe ni munafiki. Sio mimi bwana, ukatoka na jina langu bwana, yule ametuita wanafiki leo. Mimi niko mbali kabisa, mimi nanukuu maneno ya watu wema. Nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya Libni Nuaim, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 95.